Mpenzi mtazamaji wa Nyikani Online TV, hapa ni eneo la Karobe ambapo nyuma yangu ni mabwawa ya maji taka yanayosimamiwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Hii ni ziara ya Naibu Waziri wa Maji Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Mahundi baada ya kutembelea miradi kadhaa ya maji safi. Leo ameona ni vema atue hapa Karobe na kujionea namna ambavyo Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya wanavyohudumia maji taka haya.
Wanafanya kazi nzuri. Kama mnavyoona, mazingira ni mazuri, mazingira ni masafi. Na kwa sababu ya mvua, mkoa wa Mbeya mvua nyingi, miti imeanza kunyanyuka, tunaamini usafi huu tunaouona wataenda kuimarisha, kwa sababu wamekuwa wakifanya muda mrefu bila usimamizi wa sisi viongozi wa juu, hatukuwa tumewahi kuwatembelea, lakini tunaona mazingira mazuri. Tafsiri yake ni wanafanya, wanatimiza majukumu yao vizuri. Nawapongeza sana kwa kazi nzuri, na tuendelee kushirikiana kuona kwamba Mamlaka ya Maji mkoa wa Mbeya inaendelea kufanya vizuri. Lakini vile vile nimewahi kupata malalamiko. Haya mabwawa ilitokea wakati fulani harufu kali iliyoweza kusumbua hawa wakazi ambao tunaona kuna nyumba pembezoni ya hili eneo letu. Lakini nimpongeze CPA Kayange pamoja na TM wake, wanafanya kazi nzuri ya usimamizi. Kulikuwa na tatizo ambalo hatukulitarajia lilete sintofahamu, kwa sababu wenzetu wa TBL waliweza kuleta pale taka zao zile za mwisho baada ya uchenjwaji wao kule kiwandani, lakini mwisho wa siku zile taka zimekuwa zikizua harufu kali. Wananchi waliweza kukaraika na walipaza sauti. Sisi kama wizara tumeshughulikia tayari, TBL hawaweki tena pale yale mabaki yao, wameweza kutafuta utaratibu mwingine, na kama unavyoona tuko hapa, hakuna harufu, hakuna inzi, kwa sababu haya ni maji taka. Tungetarajia tukute inzi, lakini hakuna inzi. Ndio maana nimesema nawapongeza Mamlaka ya Maji mkoa wa Mbeya, lakini vile vile mkuu wa kitengo Mhandisi Ellen anafanya kazi nzuri pamoja na wenzie walinzi wanaosimamia hapa. Ninamuona kakaangu pale, mnafanya kazi nzuri kwa kuhakikisha kwamba mazingira hayaharibiwi. Kwa hiyo ile harufu kali tuliyosikia ikitamkwa kama kero, mkiwa kama wenzetu waandishi wa habari mmejishuhudia nyinyi wenyewe, hamna harufu hapa. Hapa tunaweza tukaja kufanya picnic, tunaona majani ya kijani mazuri, mkaketi na mikeka mkafurahia kabisa, hakuna harufu, hakuna inzi. Kwa hiyo nipongeze hili pia. Lakini vile vile tunatoa wito kama wizara, lakini mimi kama naibu waziri ninatoa wito kwa mamlaka zote nchini za maji, kwa vile walivyo na ushirikiano mzuri na wadau mbalimbali wa maji, kwa sababu wale wadau tumekuwa tukiwatumia zaidi kwenye maji safi, kuleta miradi ya maji safi, kusogeza huduma kwa jamii, na tamani tuweze pia kutafuta wadau, tuweze kupata wafadhili ambao watakubaliana na sisi sasa kuongeza ukubwa wa huduma ya uratibu wa maji taka. Kwa mkoa wa Mbeya nasema tena ninapongeza. Tayari wamefanya usanifu wa kuona kwamba wanasaidia eneo la Isyesye ambao kila mmoja anafahamu lile ni eneo chepechepe, water table iko karibu. Kwa hiyo hata kama wakitumia ile huduma yetu ya kiasili ya kuchimba yale mashimo ya maji taka kwenye makazi, yanajaa haraka kwa sababu maji yako karibu. Kwa hiyo watu kama wale pia tunawatarajia huko mbeleni tuje tuwahudumie kwa kuwawekea miundombinu rafiki ya maji taka. Tupeleke kule mabomba yasafirishwe, yaletwe hapa, yaweze kupitia hatua zote. Mwisho wa siku tutapata mbolea, lakini vile vile tunapata maji yanarudi katika mtiririko wake wa kawaida. Usanifu uliofanyika kwa mkoa wa Mbeya wa bilioni 4.8 tunautarajia utakuwa wa ukombozi wa kuongeza wigo zaidi katika huduma ya maji taka. Kwa hiyo hili pia nitakuwa msimamizi wa karibu kuhakikisha kwamba tunakwenda kulitekeleza kwa namna yoyote ile. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, tunaendelea kupata fedha za kuhakikisha kazi zetu za usafi wa mazingira na maji safi kuyafikisha kwa wananchi, tunayafanya yote yanakwenda kwa pamoja. Kwa mkoa wa Mbeya ni siku mbili tu tumesaini mkataba wa mradi mkubwa wa maji ambao unakwenda kuzalisha maji mengi sana. Maji yale yote tunayatarajia 80% yatakwenda kuwa maji taka. Baada ya matumizi majumbani yatakuwa maji taka. Yanakwenda wapi? Kwa hiyo sasa, kwa sababu tunaongeza huduma hii kwa upande wa maji safi, tunataka tuende sambamba Na upande wa maji taka pia tuweze kuangalia kwa jicho la kipekee. Kwa hiyo ninaomba watu wote ambao wapo tayari kwenye huu muundo tuwe waungwana, tuwe wazalendo, tuwache maji taka yaende, lakini tusiweke huko taka ngumu. Siku hizi tunaishi kileo, wakina mama wanaweza wakachukua pampers anatumbukiza pale penye shimo, inakwenda kuziba. Tunachukua hizi taulo ambazo wakina mama tunatumia, tunaenda kutumikia pale, inaenda kuziba. Tuache hayo, zile zina utaratibu wake, zinawekwa kwenye dustbin, mwisho wa siku zinaenda kuchomwa, zinateketezwa na sio kuziingiza kwenye mfumo wa maji taka. Lakini vile vile wengine tunajenga majengo makubwa, makazi makubwa, tunaweka gutters ili ziweze kuvuna maji ya mvua. Yale maji ya mvua usiyaelekeze kwenye mfumo wa maji taka, kwa sababu unaenda kushusha ufanisi wa utekelezaji wa mfumo mzima wa kumeng'enya maji taka mpaka mwisho wa siku inaenda kuwa maji safi. Lakini pia tunajaza mabwawa yetu bila sababu ya msingi. Yale maji ya mvua kwa sababu si machafu, basi yaelekezwe kwenye muundo mwingine yaweze tu kupotea huko na si kuyaingiza katika utaratibu wa maji taka yetu. Lakini vile vile kumetokea na watu ambao si waaminifu. Tumekuwa na mifuniko katika chambers mbalimbali, wanakwenda kuiba. Waache, sio ungwana, kuiba miundombinu, kuharibu miundombinu. Natoa wito tutunze hii miundombinu kwa sababu ni ya kwa manufaa yetu sisi sote. Kuiba ule mfuniko ukaenda kuuza chuma chakavu sio suluhisho la tatizo ulilonalo, kwamba utaenda kupata shilingi 6,000 utaenda kutatua. Kesho hakuna mfuniko mwingine. Maana yake umesababisha tu hasara. Serikali itabidi sasa tutoe fedha pajengwe mfuniko wa concrete, utumike simenti na kokoto ili kesho usiweze kuja kuubeba. Lakini tayari ile fedha tungeweza basi hata kumpelekea mteja mmoja kumuunganishia maji. Kwa hiyo ile fedha tunaitumia vibaya kwa sababu tutahitaji kureplace tatizo ambalo limejitokeza. Nitoe wito kwa wananchi wote, tutunze miundombinu ambayo serikali tunaendelea kuijenga. Na haya yote ndio manufaa ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya Wizara ya Maji. Amejitoa mama, amesema anahitaji kumtoa mama ndoo kichwani, lakini vile vile ndani sasa ya wizara tuna wataalamu. Mama anamtua ndoo mama kichwani, wakati huo huo tunahakikisha tunatunza afya ya mama kwa kulinda maji taka yaweze kuratibiwa vizuri.
CPA Kayange ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya, ambaye naye alikuwa na maoni yake kadha wa kadha na kumweleza Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini akifafanua namna gani ya kujiunga na mtandao wa maji taka hapa Mbeya.
Ya, kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, lengo la serikali ni kutoa huduma kwa wananchi, na huduma hii inatakiwa itolewe kwa gharama ambazo ni nafuu, ambazo wananchi wanaweza kuzimudu. Kwa hiyo sisi tunafanyaje kuhakikisha kwamba gharama za maunganisho ya maji safi lakini pia na maji taka zinakuwa chini kadiri inavyowezekana? Cha kwanza tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba vile vifaa vinavyotumika katika maunganisho tunavinunua kwa wingi, hatununui kidogo kidogo. Kwa hiyo tunajua ukienda kiwandani ukanunua vifaa vingi unapata bei ambayo ni nafuu. Lakini tumeenda zaidi ya hapo, tukasema inawezekana pia kuna wananchi wengine ambao pamoja na kwamba bei ziko chini hawana uwezo hata wa kuweza kuzimudu hata hizo. Tumeanzisha utaratibu kwamba wale ambao wanafikiri kwamba hawana uwezo wanahitaji msaada wa serikali, tuko tayari kuwapatia mabomba matano ambayo kila bomba lina urefu wa mita 6 ili kuhakikisha kwamba tunawaunganisha kwenye mtandao wa maji taka. Yote haya tunayafanya kwa lengo kuhakikisha kwamba kila mwananchi, kwa sababu ni huduma ambayo haiangalii kipato cha mtu, uwezo wa mtu, ni huduma ya msingi. Ndio maana tunahakikisha kwamba tunafanya hayo ili kuhakikisha kwamba kila mwananchi mwenye nia ya kujiunga basi anapata hata na mkono wa serikali ili kuhakikisha kwamba anajiunga katika mtandao. Lakini bei kwa ujumla wake zinatofautiana kulingana pia na urefu wa mteja, yuko wapi mpaka kufikia kwenye ule muundombinu wenyewe. Kama yuko mbali kidogo, automatic na mabomba yatakayotumika yatakuwa ni mengi na bei itakuwa ni kubwa zaidi. Lakini hatuongezi bei za ziada za ajabu ajabu ambazo zinamkatisha tamaa mwananchi asijiunge kwenye mtandao.
Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.